Mheshimiwa Spika, swali la kwanza, mara nyingi serikali imekuwa ikizungumzia na kutoa matamko kuhusu ada zinazopangwa na shule za binafsi, ikionyesha kana kwamba serikali ina mpango wa kuweka kiwango fulani cha ada bila kuzingatia gharama ambazo shule hizi zinaingia katika kusomesha wale watoto na kuendesha shule zao. Je, kwa nini serikali isiwaachie wamiliki wakapanga hizi ada wenyewe ili wazazi ambao wanaweza kamudu ada hizo wakaenda kwenye hizi shule bila kikwazo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mara nyingi shule zinapanga taratibu zao za namna ya kuwafanya hawa watoto waweze kufaulu. Kwa mfano, kuwawekea mitihani kutoka kwenye daraja fulani kwenda kwenye daraja fulani, lakini serikali pia inaonyesha haifurahishwi na jambo hili. Sasa je, kwa nini serikali isiache hizi shule zikapanga utaratibu wa kuwafanya hawa watoto waweze kufaulu kulingana na sera na taratibu za shule zenyewe? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kuhusu swala la serikali kutoingilia maamuzi ya shule za binafsi katika kuamua ada, Mheshimiwa Spika, naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa serikali inaendelea na majadiliano ya sekta binafsi ya namna bora ya kuratibu suala hilo badala ya serikali yenyewe kutoa maelekezo ya gharama ambazo zinatakiwa zilipwe, kwa sababu shule za binafsi zinaendeshwa na watu binafsi, lakini vile vile kwa sababu ni biashara na ni biashara ambayo maana yake mtu anayetaka kwenda kununua au kupata hiyo huduma yeye ndio aangalie uwezo wake. Tunafikiri bado kuna busara ya kuendelea kujadiliana nao namna bora ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na gharama ambazo zinahimilika badala ya serikali yenyewe kuanza kutoa bei au gharama elekezi. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la pili kwamba serikali isiingilie taratibu za shule binafsi za kuweka viwango vya ufaulu. Mheshimiwa Spika, wakati tunatambua kwamba ni kweli kwamba ni vizuri sekta binafsi katika uendeshaji wa shule wakaachiwa nafasi ya kuamua wenyewe namna wanavyodhibiti ubora. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba udhibiti wa ubora ni swala la kisera, ni swala la kisheria. Kwa hiyo haiwezekani serikali ikakaa moja kwa moja ikaruhusu kila mtu ajiamulie namna anapodhibiti ubora katika shule yake. Kwa hiyo serikali kwa sasa kilichoamua ni kwamba tutaendelea kushirikiana na umoja wa wamiliki wa shule binafsi ili kuangalia namna ya kuboresha sheria na taratibu zilizopo ili ziwawezeshe kupata ubora ule, lakini bila kuvunja sheria za elimu, kwa sababu hata kama shule ni za binafsi, lakini ni nchi moja, serikali ni ile ile, sheria ni zile zile. Kwa hiyo hatuwezi tukaruhusu vile vile kila mtu akajiamulia anavyotaka, kwa sababu sio kila mwenye shule binafsi amekuwa akitumia uhuru huo vizuri. Kuna baadhi ya wanafunzi wamefukuzwa shule visivyo kinyume na sheria. Kuna wengine wanakaririshwa kwa kuonewa. Kuna wanafunzi unakuta wa form 4 wanafukuzwa shule tu kwa sababu hawajafikia kiwango fulani. Tunachosema ni kwamba tutaendelea kuwaruhusu kuboresha hayo mazingira, lakini sheria na taratibu lazima tuzifuate, na ndio maana tunaendelea kufanya nao mjadala kwa pamoja.